Inapendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa mno, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake.
Yakupasa ujiulize, ndugu, una kikwazo gani kinachokufanya uogope meza ya Bwana?
Tazameni meza ya Bwana kweli inavyopendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa mno, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake.
Hebu watazame wenzako wanavyokwenda kwa furaha, wakiijongea meza yake Mwokozi wetu.
Tazameni meza ya Bwana kweli inavyopendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa mno, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake.
Bwana Yesu ameutoa mwili wake kuwa chakula, na damu yake kaitoa kama kinywaji.
Tazameni meza ya Bwana kweli inavyopendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa mno, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake, ni chakula chenye uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake.
Bwana alivyo mkarimu, aliutoa mwili wake, kajitoa kama chakula cha roho zetu.
Pendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa mno, ni chakula cha uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake, ni chakula cha uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika tushiriki karamu yake.
Yesu wangu kipenzi changu, niongoze kwa Mungu Baba, nijalie upendo wako moyoni mwangu.
Tazameni meza ya Bwana kweli inavyopendeza. Bwana Yesu ameandaa leo karamu kubwa mno, ni chakula cha uzima, ni chakula cha roho. Bwana Yesu atualika